Mfuatiliaji wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo nataka nikuletee siri iliyojificha ndani ya mafuta aina ya margarine. Je, umewahi kusikia mafuta haya ya margarine? Na je, umewahi kuyatumia mafuta haya ya margarine? Leo nataka nikuambie siri ambayo kiukweli kabisa ambayo imejificha ndani ya mafuta aina ya margarine. Mafuta aina ya margarine tunasema ni mchanganyiko wa mafuta, yani fat, pamoja na maji, yani water, katika mazingira yenye joto la kawaida. Haya mafuta sio mazuri sana kwa afya kutokana na mchakato wake na upatikanaji wake. Kwa sababu tunasema kwamba mafuta ya margarine ni mafuta ambayo yako katika hali ya mgando, ambayo mara nyingi hutokana na mafuta ya mimea kama karanga, unaona, mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba. Na kama tunavyojua kwamba mafuta ya mimea kama ya alizeti na pamba hayawezi kuwa katika hali ya mgando hata siku moja. Kwa hivyo ili tuweze kupata mafuta ya margarine au mafuta aina ya margarine, tunachukua mafuta ya mimea kama mafuta ya pamba, alizeti, tunayachoma au tunayafanyia mchakato mwingine, alafu yanakuwa katika hali ya mgando, kitu ambacho si kizuri kwa sababu hydrogen atom zao haziruhusu hiyo hali itokee. Kwa hivyo tunayalazimisha haya mafuta ya mimea tunayapeleka kuwa katika hali ya mgando, inakuwa ni mafuta aina ya saturated fat, inatoka katika hali ya mafuta aina ya unsaturated fat, yani mafuta yaliyo katika hali ya kimiminika. Kwa hivyo mafuta ya margarine sio mazuri sana, na watu wengi wamekuwa wakitumia mafuta haya katika kupikia na kutengenezea vyakula vingine. Kwa hiyo haya mafuta mara nyingi ili yaweze kupatikana, mara nyingi yanachomwa kwa kupitia joto kali, hatimaye wanaongeza kemikali inayoitwa nickel ili kuweza kuyaunganisha kuwa densa, na baadaye tunapata mafuta ambayo ya katika hali ya mgando. Kwa hivyo yanakuwa ni hatari sana katika mwili wa binadamu. Mara nyingi mafuta haya kwa majina mengine hujulikana kama trans fats, na wengi pia huita samli ya mafuta ya mimea au samli ya kubumba, kwa sababu mafuta ya mimea hayawezi kuwa katika hali ya mgando kamwe. Kwa hivyo mara nyingi kwenye maduka mbalimbali utaikuta imeandikwa margarine, au unaweza ukaikuta kwenye keki, mikate, mara nyingi hupakwa kwenye mikate ili kulainisha mikate. Lakini mafuta ya margarine kwa sababu imepitia mchakato wa hydrogenation, yani imechomwa, mara nyingi huzalisha sumu nyingi sana ziitwazo free radicals. Inakuwa ni vyanzo vya magonjwa kama saratani, kansa, kisukari yani diabetes, matatizo ya shinikizo la damu yani blood pressure, matatizo ya pumu, asthma, upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya mzio au allergy, matatizo ya mifupa na matatizo mengine mengi sana. Kwa hiyo haya mafuta ya margarine sio mazuri sana, na wamekuwa wakijaribu kuficha majina au wanakuwa wanaweka majina tofauti tofauti ili watu wasiyagundue. Mfano, wanaweza kutumia jina la trans fats, lakini wanaweza kutumia partial hydrogenated fats na majina mengine. Kwa hivyo endapo utakuta mafuta yameandikwa kwa majina hayo, mara nyingi inakuwa katika mithili ya kama Blue Band vile. Kwa hiyo unachota na kijiko then unaweka kwenye sufuria inaanza kuyeyuka. Wengi wanapenda sana inavyokuwa hivyo, lakini inakuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo jaribu kuyakwepa. Lakini pia mafuta kwa hapa Tanzania unaweza ukayakuta katika vyakula mbalimbali, mfano vitafunio mbalimbali kama corn, flats, popcorn, biscuit, frozen pizza, donut, mikate, keki pia na kadhalika. Pia unaweza ukapata katika mafuta ya kupikia na kupaka kwenye vyakula mbalimbali kama Blue Band, Crisco oil na kadhalika. Pia mafuta aina ya margarine huweza kuongezwa additives mbalimbali, yani kemikali nyingi huongezwa ili izidi kuwa mgando na kushikamana zaidi. Lakini pia huwekwa viuasumu, yani antioxidants, baadhi ya vitamin, ladha pamoja na rangi mbalimbali huwekwa pamoja na mchanganyiko wa maji na baadaye hubadilika. Wengine huita samli ya mimea kama tulivyosema au samli feki. Kwa hivyo jaribu kufuatilia sana hayo mafuta na uyakwepe kwa namna moja ama nyingine. Asante sana ndugu msikilizaji, na endelea kufuatilia masomo haya ambayo unaletewa kila siku.